Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na washauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya utenguzi ambao amekuwa akifanya kila siku, lakini pia uteuzi ambao pia nao amekuwa akifanya kila siku. Amekuwa huyu anamtoa hapa anampeleka pale, huyu anampeleka hapa anampeleka kule. Basi watu wengi pia amekuwa akinong'ona kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya rais kufanya hivyo utenguzi kila kukicha. Unakumbuka hivi karibuni aliweza kumtoa katibu wa itikadi NEC mafunzo na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda kutoka kwenye ukatibu mpaka kuelekea kwenye ukuu wa mkoa wa Arusha, ambaye pia na yeye aliapishwa siku kadhaa zilizopita, lakini pia akateua watu wengine ikiwemo Jokate kutoka sehemu ambayo watu wengi waliamini kwamba huyu ni makamu wa UVCCM, lakini akamrudisha akampeleka kuwa katibu pia. Sasa kuna minong'ono pia imekuwa ikiendelea kuzungumzwa kwa baadhi ya watu na mijadala imekuwa mizito mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Sasa mimi nakuletea leo za mitandaoni kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X almaarufu kama Twitter wa mwanasiasa ama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini GODBLESS LEMA, yeye ameandika hivi, nikinukuu kile ambacho amekiandika kupitia mtandao wa X. Yeye ameandika hivi: watu waoga wanapenda kusema washauri wa rais wanampotosha rais, alafu ukweli ni kwamba wateuzi wa washauri wanafanywa na rais. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika GODBLESS LEMA mara baada ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya hawa ambao wamekuwa watu wakiamini kwamba ni wapotoshaji ambao wanampotosha Rais Samia Suluhu Hassan, lakini yeye amelipinga. Sasa nikipitia comment za watu ambao wametoa maoni kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza hapa GODBLESS LEMA, mtu wa kwanza akasema wala sio waoga, ila ni wabinafsi wanaotaka favor ya urais, so wanatafuta namna ya kumtoa kwenye blame, hata kama share blessed deserve the same. Utamaduni huu ulianza kwa Magu, kwa Samia unaendelea tu. Lakini mwingine akasema mlisema hayati hashauriki, leo mnaogopa kusema mama hashauriki. Nani alimshauri kuwa yule former DPP anafanya kuwa jaji? Nani alimshauri kuhusu mgogoro na bandari? Haya bwana. Lakini mwingine pia akasema kwamba weakness ya awamu hii ya sita ni wanapenda kusifia na kushauri tu, na wewe anza kusifia tu na kushauri kede kede, ghafla utasikia umepewa kitengo cha idara fulani hivi ambacho sisi na wewe pengine tusingeweza kusikia hata siku moja kama umepewa hicho kitengo. Mwingine akasema natamani Chadema siku mpewe nchi hata kama kwa muhula mmoja ili muone wepesi wa kuongoza. Mwingine akasema for sure mkuu, huo ndio ukweli mheshimiwa, kwani umezungumza vitu ambavyo pengine mtu mwingine angeogopa kuweza kuvizungumza. Lakini mwingine akasema Makonda ole wa mabasi ya Arusha, basi nyinyi mtapata shida kwa upande huo. Lakini mwingine amesema tangu Makonda apangiwe kuwa RC, posti za Lema zimebadilika hivi, please guys observe it. Lakini mwingine akasema inaonekana Lema ni number 1 victim wa conscience za Makonda kuwa RC Arusha. Mwingine anasema ni moja ya kauli zinazonichefua sana, ni bora mtu akae kimya kuliko kuongea kauli ya kijinga kama hizi ambazo zimekuwa zikizungumzwa mitandaoni. Mwingine anasema mafuriko ya Rufiji ni kipimo halisi cha ombwe la viongozi wa nchi hii. Mwingine anasema rais ndiye atakayetupotosha wananchi kwa kuchagua washauri wasiofiti katika kile alichowapangia. Mwingine akasema kwamba madai kuwa washauri wanampotosha rais ni kumdhalilisha, kumfanya hana uwezo wa kumtambua jema na baya. Yani ni kama rais amekuwa akifuata watu namna ambavyo amekuwa akisema. Wawili wa mwisho wasema halafu Lema, kama unaweseka sana na Makonda kama vile unajifanya huna hofu na wakati kumbe unamuhofia sana, ila usiwe na haraka sana, zamu yako itafika tu na kuhakikishia lazima Makonda atakunyosha, usiwe na haraka. Time is telling, na kuhakikishia utakuja kulia kwenye mitandao huku namna ambavyo Makonda atakuonyesha. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Makonda pamoja na mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana kuhusiana na Arusha, lakini pia kuna watu pia wametoa maoni yao kuhusiana na vile ambavyo Lema alikuwa amewaona watu wamekuwa wakiogopa kutoa maoni yao ama watu wamekuwa wakishindwa kuzungumza ni kwa namna gani rais amekuwa akifanya uteuzi kila kukicha. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.